Kama ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Thomas Blessings au unaweza ukaniita King TB. I love you and you are blessed. Kwenye video ya leo nataka nizungumzie kitu kimoja kuhusu matatizo. Matatizo yapo kwa kila mtu, yani everybody that you know, kila unayemfahamu ana matatizo. Kuna wengine ambao hawapendi tu kuzungumzia kuhusu matatizo yao, lakini kila mtu ana matatizo, kwa sababu siri moja ya matatizo ni hivi: Mungu alivyoumba dunia ameiumba tunaishi kwa system ya kukutana na matatizo, unatatua tatizo, ndio maisha yanaenda. Maisha ni kama ni mzunguko wa kupata matatizo na kuyatatua. Maisha yanaenda kwa hiyo. Kwa hiyo haitakiwi kuyaogopa matatizo, kwa sababu maisha Mungu alivyoumba ameumba ni series ya matatizo, kwamba unakutana na matatizo, unatatua tatizo, utapatatua hili litakuja jingine, matatizo yaishi. Siku matatizo yanaisha ni siku ambayo umeingia kaburini. Yaani mfano hivi, ukiamka asubuhi, kitu cha kwanza unakutana nacho, tatizo la kwanza ni kwamba unaona njaa. Kwamba usiku ulikula vizuri, ukashiba, ukalala. Haijalishi usiku ulikula nini, asubuhi lazima uone njaa. Sasa kuona njaa ile tayari ni tatizo. Unalitatua vipi? Unalitatua kwa kwenda kunywa chai. Ndio hivyo. Baada ya hapo yataendelea kuja mengine mengi. So kama matatizo ni lazima yaje, maana yake ili uishi vizuri, cha kwanza inatakiwa usiyaogope. Yaani usiogope tatizo la aina yoyote lile. Ndio maana wanasema kisichokuua kinakuimarisha. What doesn't kill you makes you strong. Sawa. Kwa hiyo tatizo kama haliwezi kukuua lisikutishe. Hicho cha kwanza. Usiogope matatizo kwa sababu lazima yaje. Kwamba uyaogope usiogope, lazima yaje. Cha pili ambacho unatakiwa ukijue kuhusu matatizo na ukifanye ni kwamba do not define yourself by those problems.